Waandamanaji nchini Kenya wameapa kuendelea na maandamano hii leo licha ya Rais William Ruto hapo jana kuridhia matakwa yao ya kufutilia mbali mswada wa fedha. Caro Robi na taarifa zaidi.
Rais Ruto alibatilisha msimamo wake kuhusu mswada huo tata baada ya waandamanaji siku ya Jumanne wiki hii kuvamia bunge na polisi kuwaua zaidi ya vijana 20 katika vurugu zilizogubika maandamano hayo yanayotajwa mtihani mkubwa zaidi kuukumba utawala wa Bwana Ruto tangu alipoingia madarakani yapata miaka miwili iliyopita. Hatua ya Rais Ruto kusaini kuukataa mswada wa fedha ambao raia wengi wanahisi utawatwisha mzigo zaidi wa kodi na madeni inatajwa kuwa hatua kubwa kudhihirisha kuwa ulikuwa na mapungufu makubwa. Akilihutubia taifa hapo jana, kiongozi huyo wa Kenya aliainisha bayana kuwa anaamini kodi zilizotajwa katika mswada huo zingesaidia katika kupunguza deni la taifa na kuleta maendeleo zaidi nchini, lakini alikiri kuwa Wakenya hawautaki na hivyo hana budi kukubaliana na maoni yao. Licha ya hayo, wengi wa vijana nchini humo wamesisitiza maandamano ya leo Alhamisi yatafanyika na kumtaka rais ajiuzulu. Maelfu walijiunga katika midahalo iliyofanyika jana usiku katika mitandao ya kijamii kuelezea ghadhabu yao kufuatia kuuawa kwa vijana wenzao katika maandamano, baadhi wakisema hawawezi kuongozwa na kiongozi aliyeruhusu kuuawa kwa vijana wenzao. Huku haya yakijiri, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amempigia simu Rais Ruto kumshukuru kwa kuchukua maamuzi ya kuachana na mswada tata wa fedha na kuahidi kufanya mazungumzo na waandamanaji. Caro Robi, BBC, Nairobi.
Shukran Caro Robi. Na mwandishi wa habari huandika matukio, kuchanganua maswala na kufahamisha jamii kwa ujumla. Lakini sasa ipi hali yao wakati wa maandamano? Mwenzangu Halima Nyanza amezungumza na afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Wanahabari la Kenya MCK, Bwana David Omwoyo.
Hali ngumu kwa maana kwa kawaida kwamba wakati kuna maandamano wale waandamanaji na maafisa wa polisi huwa wanakimbishana na pengine kutupiana mawe ama vitu vingine. Kwa hivyo unakuta kwamba kwa vile waandishi wa habari pengine wako pamoja na maafisa wa polisi ama na umma, na kwa hivyo bila shaka inabidi kwamba wao wenyewe kwanza wakaanza kukimbia kimbia, pengine wakagongwa na zile silaha butu wanazotumia wale waandamanaji. Ana wakati mwingine kama ilivyofanyika wiki iliyopita, huwa wanadhulumiwa na polisi wenyewe. Kwa jumla tuseme wakati wote ambapo kuna maandamano, waandishi wa habari wanadhulumiwa.
Katika maandamano yaliyofanyika nchini Kenya, mna taarifa zozote pengine wapo waliojeruhiwa, kukamatwa ama kunyanyaswa?
Kukamatwa la, of course vitisho huwa vya kawaida hivyo. Watano walijeruhiwa ama kutishiwa, ambapo pengine walipatikana na vile vitoa machozi. Mmoja huyu ambaye amepatikana na kile kitoa machozi kilicholipuka karibu naye, wengine katika kule kuanguka na kupigwa pigwa na vitoa machozi. Kwa hivyo hakuna ambaye alikamatwa wala kuuliwa, lakini majeraha walipata. Na wiki iliyopita wanahabari wengine watano pia walijeruhiwa. Kwa hivyo kwa jumla ni katika maandamano haya ya wiki mbili wanahabari 10 wamedhulumiwa, kutishiwa na kujeruhiwa. Lakini pamoja na hapo ni kwamba serikali inapotaka vyombo hasa runinga wawache yale matangazo ya moja kwa moja, ni kwamba serikali huwa haitumii njia ambayo inastahili, yani kusemezana, huwa wanatoa vitisho, aidha zimeni, wacheni kufanya hivi ama tuondoe. Kwa hivyo hilo ndio tatizo zaidi ambalo mpaka tumeeleza maafisa wakuu wa serikali kwamba msitumie vitisho. Wanahabari ni watu ambao wanaelewa na wakijua kwamba hali fulani, hali tata hairuhusiwi kule matangazo ya moja kwa moja, watajua cha kufanya.
Kazi za waandishi wa habari mara nyingine matukio ambayo yanakutana nayo huwafanya wengine labda kuathirika kisaikolojia. Kuna misaada yoyote ambapo katika jumuiya yenu huwa mnawapa labda misaada ya masuala ya kisheria ama masuala ya kiafya, huduma kama hizo?
Ndio. Tuna miradi moja masuala ya kisaikolojia. Kila mara baada ya tukio kuu ama janga hivi, Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya huwa linatoa msaada wa kuwasaidia wanahabari kisaikolojia ili wakaweza kuendelea na maisha yao, kwa maana wengi huwa wanapatikana katika hali ambazo ni ngumu sana, wanaona majeruhi na hata vifo ama wakajeruhiwa wenyewe na hata wakati mwingine wakaumizwa wenyewe. Jambo la pili, huwa tunatoa msaada wa kisheria wakati wanahabari wanajeruhiwa. Kama sasa tumeandika barua kadhaa kwa jaji mkuu, kwa mkuu wa mashtaka, kwa shirika lile ambalo linasimamia utendakazi wa polisi, Police Oversight Authority, kufanya uchunguzi ili kuhakikisha kwamba iwapo kuna maafisa ambao waliwadhulumu wanahabari wakifahamu waweze kuchukuliwa sheria. Na wakati ambapo wanahabari wamepelekwa kotini ama kutishiwa, huwa tunatoa msaada wa kisheria kuwatafutia mawakili ama hata kuwapa ule uwezo wa kujikimu ama kuwasaidia kuweza kwenda katika zile safe houses ili kama wanadhulumiwa ama kufuatwa wasije wakapatikana kwa urahisi.
Naam, huyo ni afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Wanahabari la Kenya, Bwana David Omwoyo.